Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Baada ya nafasi za kazi kutangazwa kwa upande wa jeshi la polisi, sasa tumezoea miaka yote waga tunatuma maombi kwenye kupitia mikoa, yaani kwa makamanda wa mikoa, lakini sasa kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ambapo kwa sasa maombi yanatumwa online. Sasa kuna mwongozo wa matumizi ya mfumo wa ajira, yaani kwa mtu ambaye anataka kuapply ajira kwa upande wa jeshi la polisi, hizi ndizo hatua unazotakiwa kuzifanya, kwa sababu hautopeleka barua yako kwa RPC tena, isipokuwa hii utatuma katika mfumo ambapo ni katika mfumo wa www.polisi.go.tz. Ukishaingia, nataka nikusomee kwa taratibu ambazo unatakiwa uzifuate, ambapo anakuambia mwongozo huu unaonyesha jinsi ya kutumia mfumo huu. Aidha, muombaji anatakiwa kuomba kazi mara moja tu, si vinginevyo. Hivyo chagua kazi ambayo unaimudu vizuri. Vile vile muombaji atatakiwa au anatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo kabla ya kuomba kazi. Kitu cha kwanza utatakiwa kuwa nacho ni kuwa na namba ya NIDA iliyo sahihi. Pili, unabidi upige passport, picha ya passport, yani passport size kwenye format ya PNG. Hivyo vitu ni vya kuzingatia sana sana sana, PNG au JPG pamoja na vyeti vya elimu. Kwa hiyo ni vitu vitatu muhimu vinavyohitajika. Note: mwombaji wa ajira hataweza kubadilisha maombi ya kazi, hataweza kubadilisha maombi yake ya kazi baada ya kuomba kazi husika. Kwa hiyo hakikisha kila hatua unayoifuata unakuwa makini. Anakwambia namba 2, kufungua akaunti. Cha kwanza manake hauna akaunti, unatakiwa ufungue akaunti. Mwombaji atatakiwa kufungua mfumo wa ajira na kisha kubonyeza sehemu iliyoandikwa sign up iliyopo sehemu ya juu kushoto mwa ukurasa wa ajira. Kwa hiyo ukishaingia ile www.police.go utaingia kwenye sehemu ya recruitment port na utakuja hapa juu ambapo unapaona pamewekewa ili alama nyekundu hii, utabonyeza hapo kwenye sign up. Ukishafungua sign up patafungua hapo kwamba find police job, ambapo patakuwa panaonyesha sehemu ya education level, job category na qualification. Okay? Pia anakuambia muombaji anatakiwa kujaza taarifa tatu za muhimu zinazohitajika ambazo ni majina atakayotumia kwenye akaunti. Sawa? Barua pepe. Yaani unapo sign up pale utatakiwa uingize sasa, utakuja kwenye ku create account ambapo utaandika majina yako matatu utakayotumia kwenye account, barua pepe yani email, kujaza nywila pamoja na password. Kwa hapo utaandika majina matatu, email, password na utairudia, utakuwa umecreate account kwenye huo ukurasa. Ukishamaliza hapo, muombaji atatakiwa kujaza, maanake uta sign in sasa. Baada ya kuwa ume sign up uta sign in. Ukisha sign in, wanakuambia muombaji atatakiwa kujaza tarakimu za namba yake ya utambulisho wa taifa NIDA, mfano hii hapo. Kwa hiyo kwenye create profile hapo utatakiwa kujaza hiyo NIDA. Ukishaingiza NIDA, D yake kwamba muombaji atatakiwa kujaza taarifa zake ikiwemo anwani na namba ya simu na taarifa nyingine za ziada ikiwemo picha ya passport. Kwa hapa sasa kwenye ku create address ndo hapo utaandika nchi yako, mkoa uliopo, wilaya, kata pamoja na postal address kama unazo. Other information ndio kama una NHIF, kama umeoa, kama una matatizo yote, una namba ya simu na vitu vingine utaongeza pale. Utasave. Lakini hiyo picha passport uta upload hapo chini, nafikiri unapaona, na ukisha upload una save. Namba 3 sasa nakwambia kujaza taarifa za elimu za wasifu. Hapa ndo sehemu ya kujaza taarifa za elimu. Kwamba kujaza taarifa za elimu, muombaji anatakiwa kubofya sehemu iliyoandikwa education kisha kubofya tena add item. Kujaza taarifa zake za elimu zilizo. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye education kwenye kichumba namba 1, namba 2 una add education. Kwa hiyo hapo ndo utaweka sasa taarifa zako, ambapo utaona kama wewe ni form 4 utajaza kwamba ni form 4, utajaza shule uliyosoma, utajaza program name, utajaza profession category, utajaza index number zako na ulianza lini, ulimaliza lini na taarifa zingine ziko pale na utaadi education hapo. Ukija upande wa kujaza wasifu wa muombaji, nakwambia kwa muombaji mwenye taaluma au fani yoyote ya astashahada, stashahada au shahada anapaswa kuweka wasifu CV yake kwenye sehemu iliyoandikwa add CV kuambatanisha wasifu wake. Kwa hiyo hapo kwenye add CV utaweka hiyo, kama ni cheti chako cha VETA, kama ni cheti chako cha nini, kama ni nini, diploma, degree, utaweka hapo.
Jinsi ya kuomba kazi sasa. Mwombaji namba 4, mwombaji atatakiwa kuchagua kazi aliyoomba kulingana na taaluma yake kwa kupitia sehemu iliyoandikwa find job au kwenye ukurasa wa nyuma home page, ambapo ukirudi sasa hapa utaona kuna sehemu hapa namba 1 home, unarudi home, alafu unakuta kuna sehemu kwenye profile pembeni yake kuna find job. Ukienda pale sasa pakifunguka, patafunguka hapo ambapo mwombaji atatakiwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa apply for job ili kuanza kuomba kazi. Uta apply for job ili kuanza kuomba kazi, ambapo ikifunguka itakuonesha hapo, itaonesha taarifa zako na nini kila kitu, majina. Baada hapo mwombaji atatakiwa kuambatanisha barua ya kuomba kazi cover letter, pamoja na kuchagua kituo chake cha usaili. Kwa hiyo hapo utaandika barua yako kwa mkono ndio utaiupload hapo, lakini pia utachagua kituo ambacho ungetamani kwenda kufanyiwa usaili. Hapo ndo una apply for job na una upload hiyo file. Mwombaji wa ajira hataweza kubadilisha maombi yake ya kazi baada ya kuomba kazi husika. Kwa hiyo kama ushajaza ndo nitolee hapo, hutoweza kubadilisha. Lakini kufuatilia maombi ya kazi, mwombaji atapokea taarifa zote juu ya maombi aliyofanya kwenye ukurasa wake wa nyumbani dashboard, au sehemu iliyoandikwa apply jobs. Hapo ndo utakuwa unapata taarifa kama issue zako zinaendeleaje. Hii ndio namna ya kuomba kazi kwa upande wa jeshi la polisi kwa mfumo wa online, na nafikiri imetolewa na makao makuu ya polisi. Na kitu cha kunoti ni kwamba ukishaomba ndo umeomba. Kwa hiyo make sure unafanya hivi vitu taratibu bila pressure. Hakikisha una namba zako za NIDA, una taarifa zote, umeandika barua yako ya maombi ya kazi na vitu vingine kama hivyo. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekupa hapa, niandikie kwenye comment hapo kwamba bwana teacher, mimi kuna nimekwama sehemu fulani au ninafanyaje na hivi, na mimi nitakuwepo kwa ajili ya kukusaidia. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.